Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu Muislam popote pale ulipo duniani, na kuamkia maamkizi bora kutoka kwa Mola wetu mlezi, nayo si mengine ila ni amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu na rehma zake na baraka zake. Ndugu yangu mpenzi Muislam popote pale ulipo, leo naona niwape moja katika faida muhimu sana juu ya wewe ndugu yangu ambaye una shida, una dhiki na matatizo mbalimbali. Dhiki zimekuandama, balaa zimekuandama, riski imekuwa ni nzito kuitafuta, kila unalolishika halifanikiwi, kila unajaribu kulifanya linakuwa zito. Ndugu yangu Muislam, dini yetu sisi imetueleza kila jambo, imetuelekeza kila kitu. Pindi unapopata na shida nini ufanye? La taiasanna fa inna sania Allahu. Ndugu yangu usisikitike, hakika matatizo uliyokuwa nayo mwenye kuondosha pekee ni Allah tabaraka wa taala. Nini sasa unatakiwa kufanya? Ndugu yangu Muislamu, nakupa faida moja muhimu sana sana sana. Naomba utege sikio lako la moyo kabla ya sikio la kichwa, ili uweze kufata utaratibu huu, uone maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala atakayokufanyia katika maisha yako. Usikate tamaa ndugu yangu Muislamu. Allah tabaraka wa taala anasema innahu la yai'as an rauhillahi illa alqaumil kafirin, kwa hakika hali ilivyo hawakati tamaa ila watu waliokufuru. Kukata tamaa ndugu yangu Muislamu ni kukufuru. Mitihani ulionayo, shida ulionazo, dhiki ulizonazo, balaa ulizokuwa nazo, wallahi ndugu yangu Muislamu, mbele ya Allah tabaraka wa taala zinaweza zikaondoka. Nini unachotakiwa kufanya? Fata utaratibu huu ndugu yangu Muislamu. Unachotakiwa kufanya kila baada ya swala ya magharibi, kila unapomaliza baada ya swala ya magharibi, nini unatakiwa ufanye? Soma baada ya swala ya magharibi surat Sharhi ya Alam Nashrah laka sadrak, uisome mara 41. Soma Alam Nashrah baada ya swala ya magharibi 41. Ukishasoma Alam Nashrah 41, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina lake hili, ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, nalo litaje mara 41. Kisha baada ya hapo msalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Allahumma salli wasallim wabarik ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallama mara 100. Kisha baada ya kumaliza hapo, muombe Allah tabaraka wa taala, ewe Mola wangu mlezi, kwa siri ya sura hii niliyoisoma na kwa siri ya jina lako hili ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, na kwa siri ya swala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbi, nimeshikika, naomba uniondolee kadha, naomba uniondoshee kadha. Ndugu yangu Muislamu, wallahi utaona maajabu katika maisha yako, utaona jinsi Allah atakavyokufungulia mambo yako. Dumu na uradi huu, dumu nao uradi huu ndugu yangu Muislamu. Sikwambii mara moja mara mbili, ila dumu nao ndugu yangu Muislamu, wallahi utakuja kusema shekhe fulani alisema kweli. Wallahi, shikamana na haya. Dini yetu sisi imetuongoza kila kitu, imetufundisha kila kitu kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, na Allah atakuwa ni mwenye kutujibu maombi yetu. Usikate tamaa, kwani hakika kukata tamaa ni katika sifa za wasiokuwa Waislamu, na Muislamu daima hawezi kukata tamaa. Shikamana na Allah tabaraka wa taala, na Allah hawezi kukuacha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.